Haya, kilichokutoa asubuhi asubuhi hujafanya kazi yoyote. Kuna habari gani? Kuna pambea gani ya mjini? Maana ulivyokuwa pashu pashu.
Hey, shoga yangu hivi ninavyokuambia sio habari, na mahabari.
Ushoga paja tena na usuto ndio uniambia kuna habari gani?
Yangu Nyangema, Nyangema nakwambia handsome boy wa mtaa.
Nyangema yupi huyo? Huyu mlamba lips juksi.
Wewe kama ulikuwepo mama, kama ulikuwepo mama.
Kafanya nini?
Shoga yangu Nyangema amenipa mahaba mama. Amenipa mapenzi hivi ninavyokuambia, nilikuwa nikienda huku anarudisha huku. Nikienda huku anarudisha huku. Huku nikifumba macho nikifumbua namuona Jay-Z huyu hapa.
Asalamu alaykum.
Jiga nakwambia.
Kwa hiyo nataka kuniambia mambo yamenyooka, mambo namna hadha. Mambo yapo shoga yangu.
Shoga yangu sio poa, yani sio mtu wa kumwangalia na kumwangalia kwa wasiwasi.
Kwa hiyo anasimamia mambo ya hivi.
Shoga yangu, yani nakwambiaje? Sio mtu wa mchezo mchezo hivi ninavyokueleza, nimemwambia kwa siku mara hizi mara tatu.
Yuko vizuri?
Mbona unauliza sana shoga yangu? Maana na wewe ukawe.
Mimi nakuuliza tu shoga yangu, si unajua udugu tena.
Ah, shoga yangu acha haya mama.
Udugu kazi, ushoga anajionea heka heka.
Ah, udugu kazi na tabia kuziweza shoga yangu.
Ngoja shoga yangu, niambie vizuri, yuko vizuri?
Shoga yangu na maana nilivyo.
Magodoro tumeloika maji.
Oh, sio magodoro peke yake paka chaga.
Basi shoga yangu, mimi ngoja niende kwenye mishemishe zangu, baadaye tutakuja kuonana, tutaongea vizuri. Lakini jambo lipo kweli.
Tusokaa tukapika ugali tukala, shoga yangu umekazania jambo.
Tulia, jambo lipo.
Shoga yangu jambo jambo hivi ninavyokueleza.
Haya baadaye.
Raha kupendwa raha.
Kwa raha gani wewe linyoto libwatu bwatu?
Ah, shoga yangu raha kupendwa raha, shoga yangu niache nilijilie vyangu mimi.
Nyangema, Nyangema ake.
Ah, Pungasese kwema?
Kwema Nyangema, ila mimi nilikuwa na maongezi na wewe.
Ah, fresh, niambie kuna mpya gani?
Tungeenda kuzungumzia ndani, unaambiwa usimage mchele kwenye kuku wengi.
Eh, bwana twende, mimi mzungu wa roho bwana. Twende.
Haya Nyangema wangu, twende. Tunapokupendeaga hapo, unaga jeuri kijana wa watu. Nyangema wangu asante bwana, maana umejua kunikuna roho, umeweza kuutakasa mwili wangu. Ila sana nachotaka uachane na yule shoga yangu.
Lakini si umeenjoy bwana.
Uachane naye yule kwanza, mwanamke aleweki kiuno kiko wapi, tumbo liko wapi. Yule mwanamke aliungati limtula.
Pungasese bwana. Usijali nitafanyia kazi hapo.
Mwanamke gani bwana yule? Mwanamke shepu yake inasikitisha kama tangazo la vifo. Yule mwanamke akisaga rubwagu.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Bwana mimi nataka kwa peke yangu. Haya baadaye uzingatie hilo, uachane naye yule.
Haya poa Pungasese, safari njema basi. Ah, poa.
Wewe Safinashi, wewe. Hebu amka, unalala nini wewe? Unalala una hela wewe, unalala una kiwanja mjini hapa. Mizigo yako yote hii hapa, fanya kuswampa. Maana mimi na wewe sasa hivi tushakuwa mtu na mke mwenzie. Hatuwezi kukaa nyumba moja mtu na mke mwenzie.
He, kivipi na mabegi ya jua kali tena?
Nimetoka kwa Nyangema, katoka kunipa barafu ya moyo wangu. Mtoto anajua mambo ule jamani. Na kaniambia wewe hakupendi, kaniambia una mkomo umekuchomoka kama nundu ya ngamia.
Nyange dada mbaya. Umeniacha hapo unasema unaenda kwenye mishemishe zako, kumbe umemfuata Nyangema.
Sasa basi anavyojua kuvisakatoa viuno sasa unaweza ukasema kudo impact. Kasema umenyata, wewe sio sketi wala blauzi. Mpaka mfumo wa viungo mbwa kasoro kujamba.
Ah, Nyangema, Nyangema hawezi kusema hivyo bwana. Nyangema wangu bwana. Mimi Nyangema hawezi kuniambia hivyo.
Akupendi.
Hawezi Nyangema baba.
Umeachwa, kubali. Utampata wa kupendana kwa dhati.
Nakwambia hivi, namfuata huko huko Nyangema huko.
Akupendi. Wewe unaenda wapi? Chukua vilago vyako. Unaenda kwa Nyangema? Hapa ndani hapawezi kukalika, na mimi naenda kwa Nyangema. Nyangema usimkubali huyo.